Moja kati ya jambo kubwa ambalo lina trend sana sasa hivi ni EP ya kwake Lava Lava Mr. Love Bite kutoka Love Bite Gang. Of course, Lava Lava amekaa miezi 6 akiwa kimya na amekaa kimya kwa muda mrefu baada ya yeye kuweza kuondoka ndani ya lebo ya WCB, lebo ambayo iliweza kumtambulisha yeye zaidi kisanaa zaidi. Sasa hivi rasmi usiku wa jana ameachia EP yake ambayo ina traki sita. Traki tatu ni nyimbo za Bongo Flava vibes, traki tatu ni Amapiano vibes ambazo zimeweza kuhusika kwa uzuri kabisa. Cha kwanza, Lava Lava akawaaminisha watu kwamba yeye bado ni bora na of course ni bora kwenye upande mzima wa uandishi, lakini pia kwenye piano vibes ameswitch. Hizi zitakuwa ni moja kati ya kazi za Lava Lava ambazo club bangers zitahusika sana. Paswa kuweza kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye promotion ya EP yake hii, ku make sure kabisa kwamba EP hii inakuwa bora kutokana na ubora wa sound ama quality ambayo EP hii iko nayo. Yes, anapaswa kuweza kufanya promotion. Of course ameanza kwa kukodisha yachts tatu akiwalika baadhi ya watu mbalimbali wakiwemo TikTokers, waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa sanaa. Sasa Diamond Platnumz hajamsaidia, pengine Diamond ana nafasi ya kuweza kumsaidia pia katika nafasi nyingine kwenye kumfanyia promotion, kwa sababu yeye ana nguvu kubwa, ana wafuasi wengi na of course anajua namna gani ambavyo kazi ikitoka inapaswa kuweza kufanyiwa ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Amejitahidi na tunapaswa kuweza kukuona ukiendelea kufanya hizo media tour nje ya mipaka ya Tanzania. Nafasi hiyo uko nayo, ukubwa huo uko nao, nguvu hiyo uko nayo. Yake imetoka, tuende kwenye digital platform zote. Time EP ndo habari ya mjini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kumake sure unapata taarifa zetu muhimu hizi pale ambapo tunapokuwa tunaziachia bwana eh. Have a good time, enjoy. Time EP is out. Check it out. Ciao.